Ambayo tulikaa upande mmoja unaongozwa na Kinana na upande mwenyekiti wetu wakati ule Freeman Mbowe. Okay. Na niseme tu kwamba miezi 6 tu baada ya ule mjadala, actually tangu siku ya kwanza tulishasema kwamba tulikuwa tunafanyiwa deception. Kwa tukijadili pale nje tukubaliana kwamba kuna uongo. Sasa nataka niseme mambo mawili ambayo katibu mkuu hajayaongeza. Kwanza, ukichukua nyaraka zile ambazo zilikuwa zinasainiwa na Kinana na mwenyekiti kwa upande mmoja na mwingine, katika moja ya nyaraka zile kuna maelezo ambayo Kinana mwenyewe alikiri kwamba kilichotokea 2019 na kilichotokea 2020 hakitajirudia tena. Amesema hivyo kwa maandishi na amesema kwa maneno, na ni ile tume nzima, na hata rais tulipokutana naye Chamwino alisema hivyo. Kwa hiyo wao wanajua kwamba kilichotokea 2019 ilikuwa haramu na kilichotokea 2020 ilikuwa haramu. Tulikuwa tunaongoza Tarime pale Balile vijiji 62 kati ya 88, vitongoji 380 kati ya vitongoji 500 na wajumbe 2014. 2019 hatukupata kijiji hata kimoja, wala kitongoji wala wajumbe. Waliwekewa mpaka mtu anaye mwalimu mwenye digrii mbili aliambiwa hajui kusoma na kuandika, lakini wa CCM wa darasa la saba anajua kusoma na kuandika.
Hilo nakubaliana na wewe, kila mtu anakiri kwamba 2019, 2020 ilikuwa ni mazingira tofauti na ya kipekee.
Relax basi nimalize, malize. Najenga hoja yangu ili nije huko. Sasa baada ya kauli hizi zote, nini kilichojitokeza 2024? Baada ya kuwa tumezungumza na kila kitu, kwa mujibu wa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, anasema walikata wagombea wa upinzani, sio CCM hata mmoja, 12,000 na mamia, moja, mbili, tatu, 12. Kama umewahi kuwa kiongozi wa chama unajua namna ilivyo ngumu kupata mtu akagombea kitongoji. Na miongoni mwa sababu anazozisema ndio hizo unazosema kwamba sisi watu ambao tumewahi kuongoza halmashauri Tarime na jimbo tuna madiwani 18, CCM wana 8, tuna mbunge, kwamba leo Tarime hatuwezi kujaza fomu. Kijiji ninachotoka Kitagasembe, mtu aliyesoma shule moja na mgombea wa CCM tena darasani anamshinda. Wa CCM anajua kujaza fomu, wa Chadema kutoka kijiji cha Kitagasembe hajui kujaza fomu. Wanakunywa pombe pamoja, wanaishi pamoja kijiji hicho hicho. Sasa unaweza kumwambia mtu mjinga kabisa hiyo kauli akakubaliana na wewe, lakini mtu mwenye akili timamu atakwambia this is wrong. Kwa hiyo ukitaka kuleta mambo kama Mchengerwa anasema wameondoa wagombea 12,000 na kwa mujibu wa takwimu zetu wametuondolea wagombea zaidi ya 60,000. Tunaenda kwenye uchaguzi, wagombea wa CCM 60,000 wameshashinda vitongoji, vijiji, mitaa. Na hapo ukisema kuna kura ya ndio na hapana, nani wakala anaenda kusimamia kura ya hapana? Kwa kura ya kama kuna mgombea wa CCM yule tu ndiye anaruhusiwa kuweka wakala. Wananchi hawana dhamana ya kuweka kura mgombea wa hapana, yani wakala wa kusimamia kura ya hapana. Kwa hiyo nafikiri iwe clear kwamba tuna chaguzi tatu zina support tunachokizungumza kwamba nchi hii baada ya 2015 at least hakuna uchaguzi. Na hatusemi kwamba chaguzi zingine zilizokuwa zinafanyika, kwa sababu umeongea, kuna mtu ameongea kwamba mbona huko nyuma tulikuwa tunashinda. Balile tumeshinda by election Tarime, watu wamekufa, ni vita. Tumeshinda uchaguzi wangu, amekufa Mwita Boke Waitei na wengine sita. Siku ya kutangaza matokeo vita. Actually tulifanikiwa kuingia kwenye kituo kile cha kutangazia kwenye ukumbi wa halmashauri. Tumeingia mle, mkurugenzi anataka kuleta vurugu. Kuna bwana sawa.
Tunamwaga petroli na tunajiwasha moto tufie humu wote, ndio mimi kutangaza. Mnyika 2010 ametangazwa baada ya sisi kumterrorize Rajab Kilabu, tukamweka kule Royora sekondari, tukamwambia utoki humu, tutakuulia humu, ndio kutangaza. Huo ndio uchaguzi unaosema kwamba tulikuwa tunakuwa. Tunataka uchaguzi ambao mtu hata ukiwa nyumbani umeshinda uchaguzi utatangazwa. Ndio tunachozungumza. Bwana Lambert amezungumza kwamba, na nafikiri jamani ya mambo muwe na experience. Mheshimiwa Lissu amegusia kidogo hapa kuhusu kilichotokea 2020. Kwenye timu yangu mimi nilikuwa na ngome ambapo mnakaa mnafanyia tathmini vifaa vyenu, mkirudi mnapaki magari nini. Alikuja pale OCCID na bado yuko pale nani anaitwa Mihayo, akakamata watu 20 wa timu yote ya uchaguzi mpaka wapishi wanaopikia watu pale, wakapiga spika hizi, wamemwaga maji kwenye spika, wametoboa toboa spika. Hata kama kulikuwa na ukaguzi, ukimwagia maji spika unaitoboa, unaiharibu. Huo ni ukaguzi gani? Nilifikiri kama walikuwa na doubt labda tumeficha vitu humo ndani, wangezifungua waone mle ndani kuna nini, lakini kuzimwagia maji wamekamata watu 25, wamewafungulia kesi ya armed robbery, wamekaa ndani gerezani mpaka siku ya mwisho uchaguzi ulipotangazwa, wakaachiwa kwa nolle prosequi. Kwa basically unasema timu yangu yote krimu ile ambayo nimeiteua ilikaa ndani mpaka uchaguzi unaisha. Mawakala, mimi nimegombea 2009 kwa mara ya kwanza. Mawakala walikuwa hakuna shida, kwa sababu wakati huo hatukuwa na mtandao wa chama, kwa sababu hatukuwa vituo vingine vinapita bila mawakala. Kwa hiyo utaratibu wa kuapisha mawakala, anaapishwa kule kule kijijini kwake kwenye kata, na anaenda na karatasi ya chama kwamba John Heche kutoka Chadema namtambulisha John Mnyika kama wakala wangu wa kituo cha shule ya msingi 77A. Anaenda na kitambulisho na ile fomu ya chama ya kutambulisha, anaingia kwenye kituo. Baada ya vurugu zilizotokea Kinondoni, utaratibu ukabadilishwa. Hao watu tayari wana mtandao, wanaweza kuweka mawakala kila sehemu, kama walivyokuwa wanatuita vyama vya msimu. Tulipowapigia muziki kila sehemu, wakafuta mikutano ambao walikuwa wanasema tunafanya msimu mpaka msimu, uchaguzi mpaka uchaguzi. Sasa tukawaambia sisi tunawapiga, hakuna kuraha. Walipoona tunawagonga kila sehemu, wakafuta mikutano kwa kauli ya Magufuli. Sasa mawakala nao ilikuwaje? Wakatunga kanuni mpya. Kwanza mimi John Heche mgombea wa Tarime napeleka majina kwa mkurugenzi a week before, siku 7 kabla ya uchaguzi, si siku 14 au siku 7, siku 7. Jina la wakala, kituo atakachosimamia, namba yake ya simu na picha yake, ili wajue kwamba Balile atakuwa shule ya msingi 77A, tumteke asiende kwenye kituo. Zamani ulikuwa unapeleka majina yote labda 400. Kwa mfano Tarime tulikuwa na vituo 492. Kwa tungeweza kupeleka mawakala 900. Randomly watawaapisha. Hawajui huyu ataingia wapi au huyu ataingia wapi. Lakini sasa wanasema upeleke idadi ikimention kituo na unapeleka, hakuna mawakala wa ziada wanaoapishwa. Kwa hiyo ikitokea umeapisha mtu ameugua, hicho kituo kitapita bila kupigwa. Na huu utaratibu unafanyika kwa Chadema. CCM hawako raia na hiyo. Tumepeleka basi hivyo wanavyotaka majina na vituo. Siku ya kuapishwa tunaambiwa kesho ndio siku ya kupiga kura, tunaambiwa mawakala wote tuwakusanye makao makuu ya halmashauri ya Mwanga waapishwe. Siku kesho ndio tunapiga kura leo. Mimi nilikuwa mbunge tayari, nilikuwa na resources kidogo. Nimewakusanya wote saa 12 tuko pale. Mkurugenzi anaingia hapa, anatokea hapa. Amekuja kujitokeza saa 9 na anasema tuingie kwenye ukumbi kuapishwa. Tumeingia kwenye ukumbi. Tumetumia dakika 5 tu kuapishwa. Mimi fulani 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 nimeapishwa. Sasa hizi fomu tuzikusanye, mkurugenzi akazisaini na kuzigonga muhuri. Saa 9 jioni.
Tumekaa mpaka saa 1 jioni, tunaambiwa fomu mtazifata Tarime mjini, kilomita 50 kutoka pale. Tumeenda Tarime mjini, fomu hawatoi. Saa 4 usiku tunaletewa boksi limechanganywa pamoja. Kata ya Mwema iko pamoja na Sirari, iko pamoja na Nyanungu, iko pamoja na Ngorong'o, zimechanganywa pamoja soti. Na hapo nasafirisha na watu naenda nao, kwa sababu ili waingie kwenye kituo wanahitaji waende na ile fomu. Saa 4 usiku, kesho siku ya uchaguzi, tumesoti tunamaliza fomu 182 hazipo. Saa 6 usiku mkurugenzi amezima simu. Tarime mvua inanyesha vibaya wakati huo. Hao wengine hata kuwasafirisha mpaka asubuhi, mwingine anafika Nyechirichiri saa 4 asubuhi, saa 5 uchaguzi ulishaisha. Nani miongoni mwenu anaweza kusimama akatuambia tunaweza kushinda uchaguzi katika utaratibu huu? Nani asimame? This is our country. Tunapozungumza haya mambo hatuzungumzi maneno ya kuzua. Sisi ni watu wazima, we love this country. La sivyo hawa watu watapeleka nchi hii kuichoma moto. Ndio maana tunasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, na tuko tayari kulisimamia hili. Kama kuna mtu anajidanganya, wanasema kwamba oh, tuna bibu, aidha tutakuwa gerezani au tumekufa. Hilo liwe clear kabisa, aidha tutakuwa gerezani au tumekufa, tuko kaburini, lakini we have to change these things once and for all. Turuhusu nchi hii ipate
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tumekuja kufahamiana.
Yes.